Dozen Selection.
Siku ya leo tumewaita ndugu zetu kwa ajili ya kuwakutanisha Watanzania, kwa pamoja katika tamasha letu ambalo tukulifanya kwa muda mrefu, tunalifanya mwaka huu wa Wasafi Festival. Mara mwisho tulifanya mwaka 2019. Sababu kubwa ya kusimama kwa sababu tulikuwa tunaamini kabisa tunataka liwe, sisi tukifanya kitu tunataka kiwe bora kuliko tulichokifanya jana. Na ndio maana ukuaji. Shukuru Mwenyezi Mungu, ya mwisho tulifanya hapa, tukawaleta wasanii wengi tuliofunga Dar es Salaam, kina Wizkid, Tiwa Savage na wasanii mbalimbali. Tufanya kitu kikubwa kwelikweli, na kisinge kuwa kikubwa pasipo support yenu, pasipo support ya washirika wetu. Tulikuwa na watu kama Pepsi, watu tofauti tofauti ambao walituwekea nguvu, lakini kwa nguvu kubwa na support ya vyombo vya habari, lakini pia za mashabiki. Tamasha ilifunga kwa kishindo kweli kweli, yani tulifunga kwa kishindo kufikia sijui saa 9 sasa kumeshajaa, watu wanaburudika, watu wanafurahi, na ni miongoni mwa vitu ambavyo sisi tunatamani kuvifanya kuhakikisha nyinyi wasikilizaji wetu, watazamaji wetu na mashabiki wetu mnaburudika. Itaenda katika mikoa 10. Tutahitaji mikoa ambayo inaenda, lakini hatufanyi tu tamasha kwa sababu ya kufanya tamasha. Ukifanya tu tamasha kwa kufanya tamasha inakuwa watu waende tu kustarehe, hai make sense. Tunafanya tamasha hili kwa mambo makuu matatu. Cha kwanza, kuburudisha watu waburudike. Tunawakutanisha watu pamoja waburudike, lakini kuwaelimisha. Na cha tatu, kuonesha fursa za kibiashara, kutengeneza fursa za kibiashara. Sasa katika burudani hapo sipa kupaongelea sana kwa sababu watu wanajua listi tu ya hao wasanii au ya entertainment kuanzia kwa mkurugenzi mwenyewe na watu wengine wengi, haielezeki kwa sababu ni nzito sana. Na mwaka huu tumejitahidi kushirikisha wasanii mbalimbali. Nafikiri itakuwa ndio mwaka una wasanii wengi, na tumeangalia sanaa katika pande zote. Tumeangalia sanaa katika upande wa muziki, muziki categories tofauti tofauti, muziki wa dance, muziki wa bongo flava, muziki wa hip hop. Lakini pia tumeangalia sanaa katika namna tofauti tofauti, kwa sababu uzinduzi wake ambapo hapo watu wapanakili vizuri. Leo tuna launch, kutangaza na logo, na Jumamosi hii inayokuja pale mjini Mwanza, uwanja wa CCM Kirumba, tunafanya usajili wa wasanii. Ogopa ile kitu ambayo uwanjani kuna kuaga ndo tamasha inaenda kufanyika. Sisi cha kwanza kabisa tunachoenda kukifanya, tunaenda kuwatangazia listi letu la wasanii ambao watakuwepo katika matamasha ya kila mkoa. Kwa hiyo tarehe 12 ya Jumamosi hii pale Mwanza CCM Kirumba tunatangaza sasa listi letu la wasanii ambao tunaanza nao. Na katika mkoa wa kwanza, mkoa ambao utaanza, tunaanza na mkoa wa Mtwara.